Tumeoa wanawake wa aina tofauti tofauti. Moja ya tabia mke akikuzoea wewe mume, mke akikuzoea wewe mume wake, kibri, heshima, dharau inaweza kumuita hata unaweza ukamuita na yuko kwa jirani na wala hakujibu. Akikosea ukimwelekeza au ukitaka kujua sababu ya makosa anayofanya anakaa kimya. Baadaye ataanzisha mada nyingine. Nini hukumu ya mke kama huyu? Ni mimi Thabit ibn Uthman Khamis.
Alhamdulillah, Qur'ani ameweka hii solution ya wanaume kama mke wake hasikilizi. Kwanza ambe mauidha, ambe nasaha kwa dini, kisha Qur'ani nasema asilala naye katika kitanda, lala naye lakini asifanye naye tendo ndoa.
Ndio.
Alafu haina kisha namba C, ampige kama kumpiga inaleta natija. Tushatoa kupiga sio uso sio nini, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amechukia mwanamke kumpiga mwanaume kumpiga mwanamke, lakini aya imetaja kama inaleta solution.
Ndio.
Kama hajaleta kitu chochote, amite wazee wake na wazee wa huyu mwanaume, aingilie kati, atafute sulh. Yuko njia yote ambayo mtu anaweza kutumia, ambe mwanamke nusu nasiha. Kama imeshindikana asikii ni basi baadaye atamacha, lakini kwanza aangalie afuate stage hii Qur'ani ambayo ameweka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Afanye hizi steps zote.
Ni ya mwanzo bina neno ya muhimu kumkumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkhofisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Mwanamke mletee mwanamke amfundishe dini ndani ya nyumba, asome Qur'ani. Inawezekana Qur'ani hasomi wala hana mauidha, anaenda nyumba jirani anaangalia TV. Sasa huyu moyo wake ilikuwa kama jiwe.
Ndio.
Sasa amfundishe dini au amletee mwanamke amfundishe dini ndani ya nyumba, ahifadhi Qur'ani, atalainika moyo wake na ataogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.